Pili, nimesikitika sana kwa watu ambao tangia jana usiku mimi nilipata clip ya LUSEKELO, lakini nimesikitika sana kwa vijana ambao wanataka kutumia hili jambo as if we are very desperate, yani kwamba tuko desperate sana kuingia madarakani, kwa hiyo hata tukiungwa mkono na shetani tutaingia madarakani. Hilo jambo mimi silipendagi sana, na lazima tujifunze. We have run, tumejifunza in a hard way. Kama hatukutosheka tulipojifunza kwa Lowassa, kwa sababu ya watu kutaka kuonesha desperation na actually tukataka kupoteza mpaka identity ya kile tunachokisimamia kwa sababu tu watu walitaka waingie madarakani. Hilo jambo mimi linaniudhi sana. Ni heri tuchukue miaka 200, miaka 200 tufe, waje vizazi vingine, lakini tukiwa kwenye track sahihi ya kile tunachokipigania. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba hata wale mnaomposti LUSEKELO si na nini, kwa sababu tu amefika sehemu anagusia eti kuna matatizo ya kisiasa si na nini, mimi kwa kweli nakereka sana, kwa sababu najiuliza hivi LUSEKELO amejua jana baada ya yeye kuambiwa kwamba kanisa lake litasajiliwa? Kwa sababu lazima tuelewe haya mambo. Haya makanisa yamekuwa mtaji na pesa nyingi sana, ni vikundi ambavyo vinajipatia pesa nyingi sana. Mimi namuona mama yangu mdogo yuko pale kijijini, ni mtu maskini kabisa, lakini wamechanga hela. Yule mama ameuza hadi kuku, alikuwa anamiliki si kuku wawili, mdogo wake na mama yangu, wanaenda kumnunulia mchungaji gari. Yule mama hajawahi kudream kuwa na gari, akiugua ni mimi nasimamia, akifanya nini ni mimi, lakini naweza kumpa hela akanunue vidonge akaacha, ile wakaenda kumnunulia mchungaji gari. Sasa ukijiuliza gari ni luxury, sio basic need. Kuna watu hawezi kula, yani akitoa hela ni hela yote ya chakula, lakini anaenda kununulia kiongozi gari ambayo ni luxury na yule kiongozi ana accept. Sasa ukiangalia mambo yote haya unajifunza kwamba hao watu ni wanatengeneza pesa nyingi sana, wanatengeneza heshima, wanatengeneza command kwa vitu ambavyo kwa kweli baadhi yao hawastahili kuvipa, kwa heshima ambazo wengine hawazistahili kabisa. Pili, tujikumbushe huyu LUSEKELO huyu ambaye leo anasema nchi na matatizo, kuna tozo, kuna nini. Huyu LUSEKELO amewahi kumuita, amemfananisha MAGUFULI na mfalme Daudi. Nikijikumbusha kidogo hapa nyuma, hawa ni watu wamemsifia. Siku moja Kakobe alitoka anasema anatumoku, anasema sijui mmefanyaje. Lema anaweza kukumbuka maneno hayo sahihi. Kwa hiyo leo mimi niko Ikulu, yani kwamba kama anatutishia sisi kwamba yeye kwenda Ikulu kwamba sisi tunaumia sana. Kwa ndugu zangu wote tunaopigania haki, kwanza hii kazi tunayoifanya sio kazi ambayo itaunganisha ubinafsi sana. Siku moja mimi mtu aliniambia, oh, sasa unapoteza ubunge, njoo huku utapata ubunge. Actually sio mtu, Rais MAGUFULI, kwa sababu yeye anafikiri kwamba mimi ubunge nautafuta kwa sababu ya chakula na nini. Ubunge ni platform tu tuliyokuwa nayo ya kusimama tukaonekana, tukasikika, tukazungumza. Leo hatuna hiyo platform, tuna platform ya chama chetu, tutaitumia kuhakikisha yale tunayoyaamini ambayo ni haki, utu, mali za taifa zitumike kwa ajili ya watu wote, watu wote waishi vizuri. Hayo tutayapigania mpaka tone letu la mwisho la damu, hata kama itachukua miaka 50. Kwa ndugu zangu, tusijisahau tukaingia kwenye mkenge kama alivyosema wa watu ambao kabisa kwa uhakika wametoka leo kuzungumza kwa sababu maslahi yao yanatishiwa. Na Happiness nimsikia anazungumza kuhusu Rwanda. Rwanda, Happiness, kilichofanyika Rwanda ni katika hali ya kucontrol makanisa, yaani kwamba kanisa liwe taasisi ya serikali, vyama vya siasa viwe taasisi za serikali, na hicho ndicho kinachokuja kufanyika hapa. Kama leo mmesikia hicho kinachoitwa baraza la vyama vya siasa ambayo Rais Samia alisema ndio yuko tayari kukutana nao. Wamesema wao hawahitaji katiba, hawahitaji ile katiba ile ya nini, ile rasimu ya Warioba, wanataka katiba ile iliyopitishwa na CCM bungeni, ambayo ile katiba ni sawasawa na hii katiba ya mwaka 77.
Hao ndio Rais Samia atawaita aportray kwenye dunia kama ndio vyama vya upinzani. Sasa unajiuliza, mtu kama Mrema, mtu kama Cheyo, ukimuita ukamportray kwenye dunia kwamba umekutana na wapinzani, mtu ambaye hawezi kuita hata watu wanne wakaja kumsikiliza, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Sasa hii control hii ndio hiyo inayotaka kufanyika, na ndio maana serikali imeleta hilo jambo iliyokuwa imelileta ili makanisa yajue kwamba ukizungumza against serikali, baada ya miaka 5 utaenda kuomba leseni, utanyimwa. Na kwa sababu watu wengine wametajirika, wanatengeneza maji, wanachukua, wanaita si maji ya uzima, wanawaambia watu wakanyagane wafe. Ni ajabu sana kwamba watu waliwahi kuitwa wakaenda kukanyaga kwenye si wapi Moshi pale wakafa. Hakuna mtu aliyeshtakiwa kwa uzembe kama ule. Watu walikufa tu wakaenda wakazikwa kama mizoga. Lakini kwenye nchi ambayo iko responsible, watu wale, huyo kiongozi wa dini alipaswa awajibishwe kwa kusababisha mauaji ya watu. Sasa haya makanisa yametishika kama anavyosema Lema, kwa sababu wanajua kwamba baada ya muda mchache tunaweza kunyimwa usajili, na tukinyimwa usajili ina maana tumenyimwa chakula. Kwa hiyo wakatoka wanajifanya oh, kuna matatizo makubwa. Hatuwezi kuungana na watu wa aina hiyo, hatuwezi yani hata dakika moja, hata kama wanasema kwa yale tuliyoyazungumza kwa miaka yote, lakini hawa ni watu ambao wanajua kwamba kina Azory Gwanda wamepotezwa. Hawa ni watu wanaojua Lissu alipigwa risasi mchana kweupe bungeni, mbunge hawajawahi kusema kitu. Hawa ni watu wanajua kwamba watu wameuawa, wametupwa kwenye viroba, hawajawahi kusema kitu. Hawa ni watu ambao wanajua sisi wengine tunatembea kwenye very thin line kwa sababu ya kupigania haki. They are quiet. Alafu leo wanajitokeza wanaanza kujifanya kwa sababu makanisa yao yameguswa. Kama kuna kiongozi tutamsikiliza ni kiongozi yule ambaye amesema.
Heche, samani samani kakangu, let me be clear. Sisemi kwamba nakubaliana na kwamba everything that has been implemented in Rwanda ndio ije Tanzania. Hapana, kama unavyosema hayo makanisa hayo unayoyataja ya kwamba ndio yamekaa kimya, lakini pia na kuomba uacknowledge pale makanisa na viongozi wengine wa kidini walioongelea kuhusu issue za injustice. I can name a few: Bagonza, Munga, Askofu Shoo, they have been consistent.
Na Epi, dada Epi, issue hapa ni kweli ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakifanya kazi hizo, lakini tunaongelea ukubwa wa taasisi, uwezo wa hizi taasisi na wingi wa hao watu. Kazi hiyo iliyofanywa ni asilimia 0.5.
Lakini nitakuwa very myopic kumwongelea yani kutegemea mtu kama LUSEKELO. Seriously, you're giving him such a huge platform. Kweli LUSEKELO ni distraction na amefanya hivyo hivyo makusudi. If kanisa la LUSEKELO la Kakobe and name all other makanisa hata yale ya Arusha yakifungwa, honestly speaking I have no problem, kwa sababu their contribution to this country is minimal na wamekuwa inconsistent. At least mimi nasimama kama Mlutheri kusema kwamba I don't care what you John and Lema say, lakini in retrospect Askofu Shoo amekemea pale alipoweza kukemea. Na okay, let's give them time. Sometimes we have to fall to come up.
Na Happy, mimi nakuelewa, na kuna watu wachache ambao wamezungumza, wamekuwa consistent na